You will conceive and give birth to a son, and you will call his name Jesus.
The Spirit of the Lord is upon me.
To anyone I choose. All this will be yours then.
Leo mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, acha twende moja kwa moja tumfahamu Brian Deacon, mwigizaji wa filamu ya Yesu aliyeishi maisha ya kipagani na baadaye kuokoka.
Jesus.
Brian Deacon alizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka wa 1949 huko Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili kati ya familia yao, baba yake akiwa fundi makanika na mama yake akiwa muuguzi. Brian alipita kwenye mchujo mkali wa waigizaji zaidi ya 1000 ambao walifanyiwa mahojiano, huku 260 wakijaribishwa kuigiza screen test kuona kwamba wanafaa, ambapo yeye akiwa ni Mwingereza pekee kati ya waigizaji wa Israeli walioingia kwenye usaili huo akiwa chini ya kampuni iitwayo New Shakespeare's,
Jesus!
ambako alikuwa akifanya sanaa na majukwani ya uigizaji. Siku moja akihojiwa na BBC, Brian Deacon alisema kabla ya kuchaguliwa, mtihani wake wa kwanza ulikuwa kutoka kwa wakala wake uliomvunja moyo kwa kumweleza kuwa kama ataweza kuigiza kama Yesu. Hata hivyo, baadaye alifanikiwa na baada ya hapo akawa na wakati mgumu kutoka kwa watu ambao kila mmoja alikuwa anajaribu kumweleza jinsi anavyotakiwa kuigiza, sauti yake na mambo mengine.
Don't be afraid. Only believe and she will be well.
Ingawa yeye alisema atatumia sauti yake na maelezo kutoka kwa mwongozaji. Brian Deacon amesema wiki tatu kabla hajaanza kurekodi filamu hiyo, alisoma kitabu cha Luka Mtakatifu zaidi ya mara 20 kwa kuwa filamu hiyo imenukuliwa kutoka kitabu hicho. Kusoma kwake huko amedai kulimpa nguvu na moyo wa kuigiza filamu hiyo na kuweza kumfahamu vyema Yesu Kristo kuwa ni mtu wa aina gani. Brian amesema walitumia miezi 7 kuigiza filamu hiyo. Walikuwa wanaigiza kwa masaa mengi kuanzia saa 10 alfajiri hadi jioni. Alichokuwa anashangaa ni nguvu za ajabu alizokuwa akizipata na kuendelea kuigiza, ingawa wakati huo anadai kuwa alikuwa Mkristo, jina kwa kanisa la Katoliki.
Child, arise.
Siku moja anasema wakati anaigiza alikuwa anaombea watu, mara wanawake. Mara mwanamke mmoja alishika mkono wake, kumbe alikuwa na mapepo. Alimwombea na mapepo yalimtoka mwanamama huyo, jambo ambalo lilimfanya aokoke baada ya kumaliza kuigiza filamu hiyo. Siku nyingine waliokuwa wakiigiza kama wanafunzi wa Yesu wapatao 12 wakiwa ndani ya basi walikuwa wamepanga kugoma kutokana na malipo waliokuwa wakipata. Cha ajabu, director alikuja kumwomba Brian Deacon azungumze na warejee kazini. Akashangaa akamwambia, mimi siyo Yesu, mimi ni Brian Deacon. Akaamua kuzungumza nao na baada ya masaa 36 walikubali kurudi kuendelea na kazi. Amesema mtihani mwingine ni siku alipokuwa hotelini mjini Tel Aviv, ambapo hoteli aliyofikia iliwaka moto, na anasema bahati nzuri wote walitoka salama na kesho yake asubuhi waliendelea na kazi. Brian amesema siku hiyo moja wa waigizaji anayeitwa Tom Panela alianzisha mada kwa kusema moto uliokuwa umetokea ni hila ya shetani na kusababisha mjadala wa muda mrefu ni vipi shetani anahusishwa kwenye swala hilo. Lakini jibu likawa shetani hataki filamu hiyo irekodiwe, ndiyo maana analeta hila zake. Haikuwa kazi rahisi kurekodi filamu hiyo ukizingatia kipindi hicho teknolojia ilikuwa ni duni. Baada ya kumaliza kurekodi kwa takriban miezi 18, filamu hiyo ilianza kuonyeshwa kwa baadhi ya watu, na ndipo hata yeye kwa mara ya kwanza akaona ni kwa jinsi gani filamu hiyo ilivyokuwa na